Ubinadamu wako unapatikana katika vitu viwili tu, unavyosema visema na unavyovinywaza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayopokea Imam Tirmidhi inayotoka moja kwa moja kwa sahaba yake mtukufu Muadh ibn Jabal, ni ndefu lakini nahitaji sehemu inayokwenda na mnasaba wa maneno yetu haya ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh ibn Jabal, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhurwati sanamihi. Sasa Muadh, nataka nikueleze kitu lakini uniruhusu. Nataka nikueleze msingi wa Uislamu, msingi wa ubinadamu wa mtu, lakini na nguzo yake kuu katika Uislamu na ubinadamu wa mtu, lakini na ncha ya kilele cha Uislamu na ubinadamu. Mambo mangapi? Mambo matatu: rasul amri wa umudul amri wa dhurwatu sanami amri. Msingi wa Uislamu na hizi nguzo wa Uislamu na kilele cha ncha ya Uislamu. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu akamwambia, bala ya Rasulullah. Kwa nini? Nieleze, ni vitu vya msingi sana. Akamwambia, rasul amri alislamu, msingi ni Uislamu, wa amuduhu as-salah, na nguzo ya kubebwa na msingi huu ni kuswali, ambapo leo watu wengi waswali. Wa dhurwatu salami, na ncha ya kilele cha Uislamu aljihad, ni juhudi ya katika kuhakikisha Uislamu unabaki. Vitu vitatu. Mwisho hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa hal ukhbiruka bimalaki kulli, sasa unaonaje nikueleze mfalme wa vyote hivi vitatu? Akasema bana, nieleze. Akamwambia Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam akautoa ulimi wake yeye mwenyewe Mtume, na hapo ndo kwenye somo letu. Akasema kufa alaika hadha, zuia ulimi wako. Kufa alaika hadha, uzuie vizuri ulimi wako. Kumbe ulimi kama alivyosema Zuhair ibn Abi Thulma ndio unabeba Uislamu wa mtu. Ulimi ndio unabeba hata hizi ibada zake ikiwemo swala na nyinginezo na jihadi na kila kitu. Lakini ulimi ni sababu ya mtu kuingia peponi au motoni. Hapa Muadh ibn Jabal akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, unamaanisha sisi tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vijineno neno tunavyoongea maskani za kahawa hizi. Hapa Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, thaqilatka ummuka ya Muadh bin Jabal, mama yako kishakukosa kama ulijui, mama yako amekukosa wewe, uhesabiki mtoto wa nani, hujui. Akamwambia, wa hal yakubu nnasu ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Nikwambie ndugu yangu Muadh bin Jabal, hakuna kitakachowaingiza na kuwamimina watu kwa wingi motoni illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa chumo za ndimi zao. Hapa ndio nilipotaka kusema wengi wataingia motoni kwa chumo za ndimi. Mwenyezi Mungu atukinge na matumizi mabaya ya ulimi, tupate sadaka ya kutumia vizuri ulimi wetu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkalimatu tayyiba as-sadaqa, neno zuri ni sadaka. Maana yake neno baya ni nakma. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, atujalie sisi ni wenye kuyasema maneno mazuri ambayo kwamba tunafaidika nayo. Kwa hiyo wakati wote tunatakiwa binadamu tujichunge kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mungu, mcheni Mungu waumini. Lakini waqulu qawlan sadida, hakikisheni katika kumcha Mungu kwenu kote yapatikane maneno swadaka, maneno madhubuti. Kabla ya kusema fikiri, na hata ukifikiri unataka kusema, hakikisha wakati huo unataka kusema ni wakati sahihi au sio. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka ridha fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyiduna Umar al-Faruq wa sayyiduna Uthman ibn Affan, sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi karrimika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amanan min al-'adhab wa nasiban min al-jannah. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrulllahi akbar wa aqimus salat.
الله أكبر الله